Funza kwa walotangulia, walioupoteza uso wako Bwana, walitanga mbali hawakuonekana. Mungu wangu unisaidie, kwani najifunza kwa walotangulia, walioupoteza uso wako Bwana, walitanga mbali hawakuonekana. Mungu wangu unisaidie. Nuru kutoka juu, twaiomba na uso wako Bwana, twaomba nuru kutoka juu, twaiomba na uso wako Bwana, twaomba ili tuwe na unyenyekevu, ili tukuabudu wewe, ili tuwe na unyenyekevu, ili tukuabudu wewe. Nuru kutoka juu, twaiomba na uso wako Bwana, twaomba nuru kutoka juu, twaiomba na uso wako Bwana, twaomba ili tuwe na unyenyekevu, ili tukuabudu wewe, ili tuwe na unyenyekevu, ili tukuabudu wewe.
Elimu. Wakati tunazungumza juma la elimu, tulikutana mambo tu mawili niyaseme: kujifunza bila kuelimika. Hapo kidogo ambao hamkuwepo leo, ngoja niwaambie. Tulisema jana kuna washamba hapa kanisani wamejaa. Wewe na mimi miongoni mwa washamba ama wewe. Ila kitabu fulani kikawaita wajinga kabisa, ya kwamba wamejifunza, wamesoma habari za Yesu, wakauelewa ukweli, ila hawataki kwenda kushare ile kweli kwa watu wengine. Hao wanaitwa ni washamba, hawajaelimika. Sasa mimi sijui wewe ni mshamba au umeelimika. Ya pili, watu waliojifunza ukweli wakauelewa na wakatunukiwa shahada ya ukweli, lakini hawauishi ukweli. Hao ni wajinga. Sijui na wewe humo humo ama haumo, mimi sijui. Bwana amekwambia nenda mwanangu, nenda kahubiri. Unasema hapana. Mwanangu, amesema Bwana kwamba umejifunza sasa. Lesoni ya leo inasema mwenendo wa Kikristo ni mzuri, lakini unavaa kama wale watu wa pale, kama wale watu wa saa 8 ya usiku, kama wale watu wa vila, kama wale watu wa wapi, na wewe ni miongoni mwa watu wale wajinga wanaopambana na anasa za ulimwengu. Sikia nikwambie, wimbo wa waimbaji ule unasema hivi, nimekachukua kamoja kanasema nyakati, niendane na wakati. Wakati huu ni wakati wa kuchangamka. Halo, viinueni vichwa vyenu, changamkeni mkaangalie, sio muda wa kuponda anasa. Halo, ninyi washiriki na vijana, tena vijana mlitoroka sana, sio muda wa kulala huu. Hey. Na hiyo mnayoita laha ni kalaa, maana Mungu wetu ni moto ulao, hana mchezo na mtu. Waebrania 12:29, hebu wasomea hapo. Wanafikiri huyu Mungu anachekacheka na mtu.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu ni moto ufanyaje?
Ulao.
Ninyi kanisa, Mungu wetu ni moto ufanyaje? Sikia, sio moto wa mabua wala wa kuni za kupikia nyama zako, wala sio moto wa kukaangia chips, wala sio moto wa kuteketeza majambazi ambayo yanachoma sijui wapi, wala sio moto wa msituni. Ni moto unaokula. Moto huu unahitaji chakula, maana yake unateketeza dhambi. Haleluya! Hautaki moto huu kukutana na kitu kinachoitwa dhambi. Ruhusuni Mungu akae ndani ya mioyo yenu, aiambe dhambi na ikome, mfae kuitwa wana wa Mungu na mbinguni mwingia. Haleluya! Sikia, katika lile jiji hao ambao hawajaelimika hawataingia kwenye ule mji. Halo, hawaingii kwenye huu mji hata kidogo.
Hawataingia. Wenye makosa ya kunyongwa, nani mkuu wa nchi anakupa ruhusa? Eti ukambatize yule aliyehukumiwa kunyongwa hapo awe huru? Ni mpaka Yesu aingilie kati. Wakati anaingilia kati anakutumia wewe, na anapokutumia kuwa na kungoja. Halo. Na ndio maana ukisoma sasa lile Ufunuo 21:1 hadi 7, uzuri wa mbinguni anapotukaribisha. Baada ya mateso yote hayo, anatualika nyumbani kwa Baba, anatuambia njooni wanangu. Soma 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 Ufunuo 1, Ufunuo 21:1 hadi 7. Anatualika twende nyumbani kwa Baba, ndio anasema,
Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kisha nikaona mbingu mpya na nchi namna gani? Ndio.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Twende taratibu sasa. Kwa maana hii nchi, halo, nchi inayotuzesha vibaya hii, nchi inayotutesa hii, nchi yenye magonjwa, nchi yenye vifo, nchi yenye makahaba wengi, nchi yenye mashoga inayoharibu vijana wetu imepita, yenye machozi ya vifo kila siku tunazika, hatutalia tena, imeandikwa. Ndio, twende ulipoishia.
wala hapana bahari tena.
Hakuna bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nami nikaona, Yohana anasema, nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Subiri kidogo hapo. Halo, ninyi mabibi harusi mpo? Yohana naona cha kuelezea ni kwamba angalau bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe ana sifa kadhaa. Moja, anatii maelekezo ya mume wake mtarajiwa. Halo, anauliza unataka nini baba? Anataka uvae kiatu kirefu kinachokuzidi umri. Anataka, unataka nini? Nataka upige wigi kabisa ile la marehemu wa namba 28 wa mwaka 42. Kingine ninataka uvae umiza wanaume unapoona wanawake. Ukifika mbinguni nadhani unaweza ukaomba utoroke mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema hao watu hawawezi kwenda huko. Wachawi nao, si utaroga watu utamaliza, utarogaje? Maana wale watu wameumbwa kwa namna ya ajabu, ni wazuri tu, unaroga kwa sababu ya mali, ni utajiri wa ajabu ulioko mbinguni. Ndio maana wachawi hawaruhusiwi kwenda huko. Hello? Na watu gani hawaendi mbinguni? Waongo. Sasa unaenda kumsema na waambea. Jana nikawa nachunguza umbea ni nini, wakaniambia umbea huko wa aina tatu. Hello? Umbea namba moja ni kusingizia mtu. Yaani huyo amefanya, lakini tunaenda kusema fulani amefanya, sio huyo. Mwingine ni ule wa kutaka sifa. Unaenda unaeleza jambo ulilolisikia kwa mtumishi, unaenda kulimodify ili upate sifa ya kwamba wewe ni mpeleka taarifa na chanzo bora cha maarifa. Unajipamba, unajua nikwambie ikawa hivi, unajua ikawa hivi, ikawa hivi. Unataka ueleweke vyema, uonekane ni mwenye chanzo cha maarifa. Sasa ukienda mbinguni, mwenye chanzo cha maarifa ni Mungu mwenyewe. Utaenda kupeleka umbea wako wapi? Utakosa kazi ya kufanya, baki duniani. Wengine waongo. Na watu gani? Waabudu sanamu. Sasa kule utaenda kuabudu nini rafiki yangu? Maana kule wewe kama sasa hivi unaabudu tu mti na ng'ombe, hiyo unaiona ni ya maana mno. Kama unaona tumbo lako ni la maana, kuna watu wanaabudu sanamu matumbo. Wanaabudu sanamu waume zao ni sanamu, watoto wao ni sanamu, wake zao ni sanamu. Wamewazuia kufanya mapenzi ya Mungu. Vyote vinavyokuwa vya kwanza kabla ya Bwana, hiyo ni ibada ya nini? Ya sanamu, na viwache mara moja. Hivyo acha ili uingie mbinguni. Halo. Sasa ili ufike mbinguni kuna mambo kadhaa ya kufanya. Kwanza kabla ya hapo, ili uachane na uoga, Yakobo 4:7. Anasemaje? Yakobo 4:7.
Basi mtiini Mungu,
Basi enyi watu wa agano leo, mtiini nani? Alafu mpingeni shetani Naye atawakimbia.
mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Halo, sikia, yaani navyotamka hili fungu tuelewane vizuri. Rafiki, natamani leo baada ya ibada hii uondoke ukiwa na uelewa ya kwamba shetani hana nguvu tena katika watoto wa Israeli, maana amesema Bwana kwamba katika Israeli hakuna uchawi uletao na Ibilisi, na katika Israeli ushindi upo. Haleluya. Na sasa anasema hivi, kazi yako ni moja tu, mtii Mungu, mwamini Mungu, alafu shetani mwenyewe atakimbia mwenyewe. Unasema pasta, lakini hapana, jini kabisa limeshuka. Likishuka ukaliona liambie tu hivi, chagua mawili, unabaki ufe au unaondoka usalimike, au rudi ulale kwa imani. Lakini wewe utaanza kupiga makelele, mchawi mchawi. Wewe acha woga, yuko mfalme anayekulinda. Halo, tena ungejua walinzi ulionao mpaka ungeshangaa. Bwana anafanya kituo, malaika hufanya kituo na kuwazunguka na kuwalinda wale wafanyaje? Wamchao nani? Halo. Sasa ninyi vijana ndio tuliotamani sana kuzungumza na ninyi masuala ya elimu, lakini nataka nisome mambo machache. Anasema ukitaka kwenda mbinguni zikatae njia za kipagani. Waefeso 5:2.
Mkaenende katika upendo
Mkaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi,
kama Kristo alivyowapenda ninyi,
tena akajitoa kwa ajili yetu,
tena akajitoa kwa ajili yetu,
sadaka na dhabihu kwa Mungu.
sadaka na dhabihu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yuda 1:21. Hebu soma hapo Yuda.
Jilindeni katika upendo wa Mungu,
Jilindeni katika upendo wa Mungu
huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
huku mkingoja rehema ya Bwana yetu wa nani? Kristo. Ndiyo.
hata mpate uzima wa milele.
Hata mpate uzima wa nini?
Wa milele.
Ndio Waefeso 5:1 mpaka 5.
Hivyo mfuateni Mungu
Mfuateni Mungu. Sikilizeni watu wa Ghana, hivyo leo chagueni kumfuata nani? Halo? Mfuateni Mungu, sawa?
kama watoto wanaopendwa,
Kama watoto wanaopendwa, ndiyo.
mkaenende katika upendo
Mkaenende katika upendo wa Kristo
kama Kristo naye alivyotupenda sisi,
kama Kristo alivyopenda ninyi, alivyowapenda ninyi, ndiyo.
tena akajitoa kwa ajili yetu,
Tena akajitoa kwa ajili yetu
sadaka na dhabihu
sadaka na dhabihu kwa Mungu.
kwa Mungu, kuwa harufu nzuri ya manukato.
Amina. Halo. Lakini je, tatu, fungu la tatu anasema
Fungu la tatu anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu,
halo, uasherati usitajwe, ndio kuzikataa njia za kipagani hizo, ndio,
wala uchafu wowote wa kutamani,
wala uchafu wote wa kutamani
kama iwastahilivyo watakatifu,
kama inavyowastahili watakatifu. 4,
wala aibu, wala maneno ya upuuzi,
wala aibu wala maneno ya nini, wala nini tena,
wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
bali amina. Halo, hayo ndiyo anasema Kristo ya kwamba tusipo yafanya hayo, tukiachana na hayo uchafu, tukiachana na mambo yote, Yesu atashuka atatuelekeza. Tukiachana na hayo, tukasali kama Wafilipi 4 fungu la 5 hadi la 7 inavyosema ya kwamba furahini. Tena anasema furahini, kianza fungu la 4 mpaka hapo ya kwamba na mambo yote sasa ni katika kusali na kuomba, Baba wa mbinguni atatukaribisha. Lakini soma Yohana 11:34.
Akasema, mmemweka wapi?
Akasema Yesu akauliza wale jamaa habari ya kifo cha Lazaro, mmemweka wapi Lazaro? Ndiyo.
Akamwambia, Bwana, njoo utazame.
Akamwambia, Bwana we, njoo utazame. Naendelea mpaka hapo utakapoambia tosha.
Yesu akalia machozi.
Yesu akafanyaje? Yesu akalia machozi. Ndiyo.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Wayahudi wakasema, angalieni Yesu alivyompenda Lazaro.
Bali wengine wao wakasema,
Wengine wao wakasemaje? Je,
Huyu aliyemfumbua macho yule kipofu
Si huyu aliyemfumbua yule macho kipofu
hakuweza kumfanya na huyu asiweze kumfanya na huyu asife?
hakuweza kumzuia Lazaro, kuzuia mauti ya Lazaro? Ndiyo.
Basi Yesu hali akijua tena nafsini mwake,
Basi Yesu akijua nini nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule
Martha dada yake yule Lazaro, ndio
aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
akamwambia Yesu, Bwana ananuka. Sikia Yesu, ungewahi sasa hivi Lazaro ananuka, utatusumbua kuondoa jiwe. Hakujua Martha ya kwamba Yesu atakuja kufufuka, na alikuwa anafanya mfano ya kwamba jiwe likiondolewa mtu anafufuka. Haleluya! Kwa hiyo jiwe katika maisha yako likiondolewa, maisha mapya yanaanza. Halo, ikiwa ni jiwe lolote unalo katika maisha yako, aidha hizo pesa zako ndio jiwe, aidha huo urembo wako ndio jiwe, elimu yako ni jiwe, beba, anza safari kwenda kwa nani? Kwa Yesu, mpelekee, maana anawaita, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na nini, nami nitafanyaje? Malizia.
maana amekuwa maiti siku nne.
Maana sasa Lazaro amekuwa maiti siku nne. Sikia, watu wanasema mtu akifa anaenda mbinguni, roho yake anaenda si kule mbinguni kuna makaburi, mimi sielewi, si kuna draw na kabati ambayo zinawekwa zile roho za marehemu. Tena tunasema iwekwe mahala pema peponi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Huyu Mungu anayeuaua watu huyu, sijawahi kumuelewa vizuri. Hivi naona umeelewa? Bwana ametwaa, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake, na mnasema amina. Tuulizane, kweli Mungu tu anaijiana na hao watoto wetu wadogo wadogo wanaenda kutumia nini? Halo, ninyi watu, hebu twende hapa. Na lile somo la kaa na familia lilituelekeza kitu, kasema watoto tusipowafundisha vyema watakuja kutokumwelewa Mungu. Ukisema Bwana ametwaa, alitoa na Bwana ametwaa, mtoto anaona kumbe huyu Bwana wa mbinguni ndiye aliyemtwaa baba, alimpenda kuzidi sisi tena. Kwa hiyo tunavyoteseka basi, ndio baba yako alikuwa tajiri, mlikuwa mnasoma shule za international, leo tazama ni masikini, watoto yatima, alafu anaambiwa eti Mungu alimpenda zaidi. Hakuna Mungu anayependa wafu. Halo, Mungu anachukia kwake afae. Hivi unanielewa eh? Acheni mambo ya ajabu. Mungu hajawahi kupenda wafu, anachukia mno na anajuta. Ila kwa yule anayekufa kwa mapenzi yake, hapo sawa, maana anaita pumziko. Sasa unamwambia yule mama aliyeacha juzi amefiwa na mume wake, alikuwa na maisha bora, ndio tu ameanza maisha, wale plani zote alifyeka wote wachumba kawacha, ndio ndoa ina miaka miwili tu. Yule dada ndio ana ujauzito, mume wake anaondoka. Leo namwambia ya kwamba Mungu alimpenda zaidi yule mume wake. Anapenda maisha, anaipeleka wapi? Halo? Na wewe mwenye imani hizo mwanza kuziondoa. Huyu Mungu anayependa maiti anakusanya anaziweka wapi? Eti amempenda makala zaidi kuliko sisi, ili halafu anampenda aliyekufa, asimpende makala ambaye yuko haya amtumie kwenda kufanya kazi yake. Leo anakuja kupenda maiti, na watu wananyenyekea wakisema amependwa na Bwana. Wanaiona maiti inatembea, unajua ya kwamba maiti itaenda mbinguni. Ndio maana inapokuja unaambiwa baba amerudi, unaamini ya kwamba maelekezo ya maiti yametoka kwa Mungu. Uongo mkubwa na uibilisi ulioingia. Kama kweli marehemu alipendwa na Mungu, si akileta maelekezo na kubali. Anamwambia wanangu, sasa sio muda wa kwenda kanisani, nendeni kule mkapalilie kaburi langu, nendeni mkafanye hiki na hiki, ili muolewe, fanyeni hivi na hivi. Maelekezo ya ajabu, mapepo yanakuja kwa mfano wa malaika wa nuru, yanachukua sauti za watu, linarudi linaanza kudanganya, eti nao unasema ni kweli. Machozi yatafutwa, unaimba ya tena umeng'aa, Unasema nitakutana na mpendwa wangu na sasa hivi ametangulia mbinguni. Nani alikwambia? Alafu nasema mwili wenyewe uko hapa, ila roho imeenda wapi? Tena wanasema kabisa hakuna ufufuo sasa, maana watu wote wameenda mbinguni. Anakuja kufanyaje? Eti nini? Hivi Yesu anakuja kufanyaje kama watu wote wanakufa wanaenda mbinguni? Alafu hata mimi ningekuwa wa kwanza kufa. Kama nikufa na kwenda mbinguni, ninafanya nini mkasha hapa? Yaani tunaenda kuteseka hapa. Kila siku tunaona mambo ya ajabu. Yaani kila siku tumeng'ang'ana. Niwaulize nini? Mmekaa hapa mnafanyaje na mateso mlionayo? Kila siku kama kifo ni kwenda kwa Baba, kama kifo kinathibitisha ya kwamba umependwa na Mungu. Sikizeni niwaambie, Lazaro kama angekuwa anajua ukifa unaenda mbinguni, tumlaumu sana Lazaro. Alikosa nauli ya kupanda bajaji kwenda mbinguni, mimi sijui. Mpaka siku nne yuko kaburini anakutwa na Yesu. Anafufuliwa, anakoseshwa kwenda mbinguni kwenye raha. Unajua sasa alifufuliwa akabaki duniani. Akakosa ile maana ya mbinguni. Yaani akakosa kwenda kwenye barabara za dhahabu. Akakosa kuingia kwenye ile jiji linalobubujika maziwa na asali. Ninaona ya kwamba Lazaro hakuwa sawa sawa. Lakini habari njema ni kwamba heri wafao katika Bwana tangu sasa. Sio wale wanaokufa kunatuambia kwamba wamekufa wameenda mbinguni, Bwana wamewapenda. Tusileteane drama hapa. Hiyo sio fundisho la Bwana. Haleluya. Mtu akifa amekufa hakika, anasubiri ujio wa nani? Wa Yesu, apate uzima wa milele ama mauti ya nini? Alafu kila hata jambazi akifa, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Akifa mchawi, Bwana alitoa, Bwana alitoa. Sikia, Mungu hajawahi kuumba wachawi, wala hakuwahi kuumba majambazi, wala hakuwahi kuumba waasherati, hakuwahi kuumba mashoga, walijiumba wenyewe. Hujanielewa? Yaani zile tabia ndio walijiumbia wenyewe na wakajitangaza ya kwamba Baba wa mbinguni hukufaa kutuumba, tunaomba tujiumbe upya. Wakajiongezea na kujipa umiliki katika eneo jingine, wakaingia kwa huyu wa pili, Ibilisi akawamiliki. Sikiliza na wewe, unaweza ukawa umejiumba na Bwana ukawa umejitoa taratibu katika uumbaji wa Bwana. Yesu anasema katika ile Marko 16 17 hadi 18 hatutasoma. Pia ile Luka 23:44 hadi 47 hatutasoma, lakini pia Marko 15 tena fungu la 35 hadi 37, tusome Mathayo 27:45 hadi 50, tutakuwa tunamaliza habari ya ukombozi wa mwanadamu wakati Yesu anapambana. Lakini sisi leo tumezubaa kana kwamba hakuna pambano, watu tunalala tu kanisani. Mathayo 27 fungu la 45 hadi 50.
Mathayo 27:45.
Ndiyo,
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza
tangu saa 6 palikuwa na giza
juu ya nchi yote hata saa 9.
juu ya nchi yote hata saa 9, muda wa masaa 3. Ndiyo,
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
na kama saa 9 hivi Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasemaje?
Eloi,
Eloi, Eloi, lama sabakthani, ndio, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha Mungu?
lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? 47.
47.
Na baadhi yao waliohudhuria
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia ile sauti ya kilio kikuu cha Yesu
waliposikia huyu anamuita Eliya.
wakasema, huyu anamuita Eliya huyu.
48.
48.
Mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo
Akapaa sifongo akaijaza, hapo
akaijaza, akaitia juu ya mwanzi akamnywesha.
ndio akamnyesha Yesu.
Wale wengine wakasema,
Wale wengine wakasemaje?
acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa.
Hebu hivi mnaelewa? Wakasema, hebu acheni tuone kama Eliya atashuka hapa msalabani amuokoe huyu Yesu, tuone. Wanashangilia wale watu waliomsulubisha Yesu, wakati Yesu anauliza, Baba, uko wapi baba yangu? Mambo yamemzidi, umri umezidi, hali ni tete, uzito wa dhambi za ajabu.
Analia, anauliza, Baba uko wapi? Akamaliza 50 kwenda 50.
50 anasema, na Yesu akiisha kupaza sauti
Ndiyo. Na Yesu akisha kumaliza kusema haya maneno kwa nguvu, sio kidogo,
kwa nguvu, akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake. Bwana asifiwe. Ni maneno mazito. Ikiwa Yesu alilia tena, akawa anamuuliza Baba wa mbinguni, uko wapi Baba? Uko wapi Baba? Mbona umeniacha? Ni wakati ambapo dhambi za wanadamu, ulimwengu, dhambi za ulimwengu, za kwako na za kwangu zilikuwa zimeulemea moyo wa Yesu. Sikia, Yesu hakufa kwa sababu ya ile misumari ya wale wajinga. Yesu hakufa kwa sababu ya ile mijeledi. Yesu hakufa kwa sababu ya ile mateso. Yesu aliuawa na uzito wa dhambi za wanadamu. Hujanielewa? Yesu hajafa kwa sababu ya jambo lolote, bali ya uzito wa dhambi ya kwako unayoitenda bila kuiacha. Hujanielewa? Yesu alikufa msalabani na uzito na ule mda anasema, Baba, mbona umeniacha? Mbingu zimenyamaza kimya, vinubi vyote vimeshushwa chini, taji zote tena hazizungumzi, malaika wamenyamaza, wanasubiri tukio la ajabu. Wanamwangalia Mungu kwa huruma. Baba, kwa nini usitutume tukamwokoe? Baba wa mbinguni amenyamaza. Ni wakati ambapo ombi la Kristo halikujibiwa. Ni wakati ambapo mapenzi ya Baba yalihitaji yatimizwe. Je, ni mara ngapi Bwana amenyamaza kwako na ukakubaliana na mapenzi ya Mungu? Ni wakati ambapo uliomba mwaka huu usipite ujenge nyumba, lakini Bwana amenyamaza. Je, ulikubaliana na matokeo ya Mungu kama Yesu? Je, ni mara ngapi uliomba ufaulu mtihani lakini Bwana amenyamaza? Ni mara ngapi uliomba wakwepane na madeni lakini ndipo yanazidi na Mungu amenyamaza? Ulikuwa na subira. Zaburi 27:14.
Umngoje Bwana,
Sikia, umungoje nani?
uwe hodari, uwe hodari, upige moyo konde,
Ndiyo. Uwe hodari, shujaa. Sikia, upige moyo konde. Halafu ndiyo.
naam, umngoje Bwana.
Na umngoje Bwana.